J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Yes, hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na katika tunakupa ambacho unastahili kwa wakati sahihi kabisa. Leo tuna exclusive moja kali sana na mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania, nikimaanisha TBC, anaitwa Nazareth Upete. Nazareth Upete. Tutaongea naye masuala mbalimbali yanayohusiana na michezo. Kwa naye hapa story kwenye moja na mbili. Cha msingi ni kuwa wa kwanza kusubscribe kwa ajili ya kupata kile ambacho unataka kukipata kikubwa kikihusu habari za kimichezo na burudani. Nazareth Upete, habari?
Alhamdulillah.
Mimi nakufahamu lakini kuna watu sajabu hawakujui majina yako kwa uzuri zaidi.
Hilo hilo Nazareth Upete hivyo. Yeah.
Sawa. Ndugu yangu, tukianzia katika NBC nikimaanisha ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiangalia mpaka sasa hivi unaiona ni ligi ya aina gani?
Sasa leo kabla sijajibu, kuna mwalimu wangu hapa Jesse John teacher. Teacher njoo, kuna swali lako hapa. Ili akilijibu Jesse John teacher, mtangazaji mkongwe lakini pia mwalimu wangu katika utangazaji wa mpira, nafikiri ita nani. Teacher, kuna swali hapa nimeulizwa, nafikiri wewe unaweza ukalijibu kwa ufanisi zaidi.
Sawa.
Tegemea mwanafunzi ndio ungelijibu vizuri kwa sababu ushafundishwa na mwalimu wako.
Sasa wewe ndo nataka urekebishe kila kitu malize.
Ndio.
Tunauliza swali la kwanza linasema kuangalia msimu, tukiangalia msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara, unaona ni ligi ya aina gani?
Na ligi ya msimu huu wa 2023-24, unasema ligi ya namna gani? Ni ligi ambayo inachagizwa sana na ubora hasa wa ligi, ambapo inasemekana, na sio kwamba inasemekana, ni kweli kwamba tuko namba 5 kwa ubora barani Afrika katika ligi za Afrika. Kwa maana hiyo kwamba timu zote za NBC Premier League zipo pia katika ubora kwa maana hiyo. Kwa hiyo zinacheza mpira wa ushindani kuhakikisha kwamba wanathibitisha lile ambalo limefanyika katika watu ambao wamefanya tathmini na kuifanya ligi ya Tanzania kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu zote zimejipanga, na hasa katika masuala ya usajili. Tumeona timu ambazo tumekuwa na uzoefu kwamba wa kutokuwa na uwezo wa kusajili zimesajili wachezaji wengi wa kigeni kama ile timu ya Tabora, nafikiri unaifahamu. Kwa hiyo niseme tu kwa namna moja ama nyingine kwamba ni ligi bora na timu ni bora pia.
Sasa umeona mambo hayo. Mimi hapa leo nitakuwa naongezea tu kwa sababu mwalimu yupo.
Anaanza.
Mwalimu leo anamaliza kila kitu. Mwalimu, kuna mimi nimeona pia ligi ni kama imechanganya mapema tofauti na miaka mingine, kwa sababu wewe inatuchukua mpaka raundi 10 hivi kuanza kujua ubora wa wachezaji, lakini mapema tu sasa hivi kuna wachezaji wameshaanza kutengeneza mpaka majina ya wanasema wanaweza kama MVP Maxim na lakini pia teacher amezungumzia na kwa piga no gol bora timu kama yenyewe, nafikiri teacher anaweza kidogo, lakini sisi kwa ambayo unahodha bingwa bingwa, lakini pia muda wote nchini Nigeria kuja kucheza Tabora United. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna steps ambazo ligi yetu imepiga.
Na timu ambayo pia Enyimba wanashiriki katika hii ligi Super League ambayo imeanzishwa na shirikisho la soka barani Afrika, ambapo viongozi pia wa FIFA watakuwepo katika ufunguzi wakati Simba atakapocheza na timu ya Al Ahly ya Misri tarehe 20, na Enyimba nayo imo. Kwa hiyo goalkeeper John Noble ametoka huko amekuja kucheza pale Tabora kwa wale wanaokula matoboro.
Amekuja kula michembe na matoboro, na sio tu kwa goalkeeper. Alikuwa ni goalkeeper nambari 1 na nahodha, lakini pia ni goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya Nigeria. Ukitazama kwenye timu aliyotoka na timu aliyokuja inakupa dalili nyingi ligi yetu imepiga hatua kubwa zaidi tofauti na miaka mingi ilivyo. Ilikuwa ni World Cup. Nchi hizi lazima ziwepo kwenye ligi yetu kuelekea AFCON ya mwakani. Inawezekana Tanzania ni mataifa ya wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya Misri tuta compete kwa sababu na wachezaji wa taifa ya Tanzania, kuna Wakongoman, kuna Mali, kuna uhakika kutoa goalkeeper, kuna Burkina Faso wana uhakika wa kutoa mtu. Lakini pia inawezekana kuweza kumdisha mtu Nigeria, kwa anza kupiga hatua.
Sawa. Nazareth Upete, umesema kwanza nianze na mwalimu unakuja kumaliza. Tuki hapa mwalimu, katika msimamo wa ligi ambao Simba anaongoza kwa pointi 15 mechi Yanga mwisho anafuata kabisa Coastal na Mtibwa. Ukiangalia kwa hiyo sehemu ambayo waliokuwepo na performance yao, unaona ushindani wa mwaka huu utakuwa, unaona labda kati yoyote kati ya hawa waliokuwepo katika mpangilio huo, yupi ambaye anaweza akachukua nafasi ya kwanza na mwisho wa siku ikaisha kama ambavyo msimamo ulivyo?
Ya, ni mapema mno kufanya utabiri. Huo ni utabiri. Mambo hayo yalikuwa ni Sheikh Yahya Hussein. Lakini niseme tu kwamba baadhi ya timu zimepata changamoto ya kucheza na kutofanya vizuri. Timu wanaendelea kufanya marekebisho katika timu zao kwa sababu kuwepo walimu, ndio maana darasani kuna mwalimu kwa ajili ya mwanafunzi na anamkumbusha kila wakati namna gani jinsi ya kufanya ili aweze kufaulu masomo yake na hatimaye aweze kufaulu mtihani. Mtihani wa mwisho kwa timu hizi ni kutoa Simba na wakati mwingine mara moja Azam. Pinzani kwambia eh, la kwanza napo basi mchezo pia na ilifanya ilipofungwa mabao 5 na Yanga, ni mechi ambayo iliwatia sana na timu kujirekebisha, na pamoja kwamba meseji ziko chini hizo ambazo lakini baadaye zitakuja kuibuka, ingawa wanapokutana viongozi wanapo kwenye daraja.
Kwa upande tupe tathmini yako katika msimamo huu wa ligi kuu mpaka sasa hivi.
Hakuna, ukianza kugrade kuhusu ubingwa, hakuna namna utakayo exclude bingwa. Yaani anayetetea ubingwa mara nyingi ndo anayepewa kipaumbele. Sasa hivi ukiulizwa ubingwa wa ligi wa mabingwa barani Afrika, lazima utamtaja Ahly tu. Yaani hakuna namna, hakuna excuse kwenye hilo. Kwa sababu yeye ndo anayo hold kwa wakati huo na anazijua winning percentage zake, lakini pia anajua winning ways zake. Ukimzungumza kwa mfano Yanga Afrika, mpaka sasa hivi amepoteza mchezo aliopoteza msimu uliopita. Na msimu uliopita alichukua ubingwa, si ndio? Maana hakuna namna ambayo utamu outclass. Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa lazima utawafikiria Simba na Yanga kwa sababu ndo wamekuwa wana winning ways za muda mrefu. Ukimtazama Azam FC hayupo mbali kwenye race, lakini ni ngumu kumgarantii kwamba Azam atakompete hivi kwa msimu mzima. Nafikiri umeona tu mechi ya Dodoma ilitosha kutoa utofauti. Ikaja mechi ya Coastal ikatoa pia utofauti mkubwa. Kwa hiyo namna gani watakavyovumilia, lakini ninachoweza kwa credit ni kushinda mechi dhidi ya Coastal ambayo kwenye miaka hivi karibuni kwao ndio imekuwa mechi ya kuharibia hesabu nyingi sana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.